Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo kwa namna ya pekee sana tunaenda kuanza utangulizi wa robo ya kwanza ya mwaka wa 2025. Katika mwaka wa 2025 robo ya kwanza, tutajifunza upendo na haki ya Mungu. Hii ni kwa ajili ya Januari, Februari na Machi 2025. Mtunzi wa lesoni hii ni John C. Peckham, mhariri Clifford R. Goldstein, mhariri mwenza ni Soraya Homayoun, mhariri kwa lugha ya Kiswahili ni Musa Daniel Mika, mtafsiri James B. Didas, msanifu Daudi Wilfred Nyamajeje na meneja uzalishaji ni Sadiki Makina. Katika sehemu ya utangulizi, Mungu wa upendo na haki, mwandishi anasema Mungu ni upendo. Ndivyo Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 8 na 16 inavyosema. Biblia nzima inathibitisha ukweli huu. Imani ya Kikristo imejikita katika tabia ya Mungu ya upendo. Upendo ndiyo kiini cha vile Mungu alivyo, kiini cha kila kitu tunachoamini, na unapaswa kuwa kiini cha kila kitu tunachofanya. Kwa hiyo, jinsi tunavyouelewa upendo huathiri ukamilifu wa imani na utendaji wetu. Ikiwa, kwa mfano, mtu anaamini kwamba upendo wa Mungu lazima ustahiliwe au ufanyiwe kazi, mtu anaweza kufikiri kwamba Mungu hampendi kwa sababu ni mwenye dhambi na asiyestahili. Na katika kuhusiana na wengine, mtu anaweza kutarajia wengine kustahili upendo, kitu ambacho kitasababisha maafa. Kwa njia hii na zingine nyingi, jinsi tunavyoelewa upendo wa Mungu ina maana kubwa kwa imani na utendaji wetu. Hata hivyo, upendo ni nini? Ukiwauliza watu 10 wafasili upendo, unaweza kupata majibu 10 tofauti. Hata miongoni mwa Wakristo kuna hekaya nyingi na uelewa mbaya kuhusu upendo wa Mungu. Kwa mfano, Wakristo hutoa majibu tofauti kwa maswali kama vile: je, upendo wa Mungu hutoa tu lakini kamwe haupokei? Je, upendo wa Mungu ni wa kujitoa kafara tu? Au Mungu pia anaweza kupendezwa na kufurahishwa na wanadamu? Je, upendo wa Mungu ni wa kihisia? Je, kweli Mungu anawajali wanadamu? Je, upendo wa Mungu unaweza kukataliwa au kufidiwa? Je, Mungu anaingia katika uhusiano wa upendo unaoweza kuvunjika na kurejeshwa tena na tena kati yake na viumbe? Je, hasira haiendani na upendo? Upendo na haki vinaendanaje pamoja? Ikiwa Mungu ni upendo, kwa nini kuna uovu katika ulimwengu huu, tena kwa wingi sana? Je, wanadamu wanaweza kupenda jinsi Mungu anavyopenda? Ikiwa ndivyo, huo ungeonekanaje? Majibu kwa baadhi ya maswali haya yanaweza kuonekana wazi, lakini mara nyingi ni yenye kuzua mjadala kwa namna upendo wa Mungu unavyochukuliwa Kikristo. Na majibu mengi ambayo nyakati fulani huchukuliwa kuwa dhahiri kwa uchunguzi wa kina huonekana kutopatana na kile maandiko yanachofundisha kuhusu upendo wa Mungu. Hatutashughulika na maswali haya yote kwa mara moja, lakini tutajibu maswali haya na mengine katika robo hii yote. Na tutaona kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa zaidi kuliko tunavyoweza kufikiri. Upendo wa Mungu kama unavyoelezewa katika maandiko ni wa juu mno kuliko mawazo yanayokubalika kama upendo katika sehemu kubwa ya ulimwengu wetu leo. Katika majuma yajayo, tutachunguza kwa kina zaidi baadhi ya vipengele muhimu na vya kuvutia vya upendo wa Mungu ambavyo vimefunuliwa katika Biblia. Na tunapoendelea tutaona jinsi upendo wa Mungu na haki vinavyounganishwa bila kuachanishwa. Mungu wa Biblia anapenda haki. Tazama kwa mfano Isaya 61 aya 8. Kwa sababu Mungu ni upendo, anasikitishwa sana na ukosefu wa haki na kuwepo kwa mateso katika ulimwengu huu, na anajihusianisha mwenyewe pamoja nao wakandamizwao na wanaoteseka, akiingia kwa hiari katika maumivu na huzuni vilivyosababishwa na uovu katika uumbaji, yeye mwenyewe akiteseka kuliko wote, kiasi kwamba Mungu mwenyewe ndiye mhanga mkuu wa uovu. Kote katika Biblia, Mungu anahuzunishwa tena na tena na kuumizwa na uovu na mateso kwa sababu anampenda kila mtu kuliko tunavyoweza kufikiri. Mtu anaweza kuona kina cha upendo wa Mungu katika maombolezo ya Kristo kwa watu wake aliposema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka." Mathayo Mtakatifu sura ya 23 aya 37. Mungu wa Biblia ambaye ni upendo, mara nyingi anaelezewa katika maandiko yote kama aliyevunjika moyo na kuhuzunishwa na upendo uliokataliwa, hali kadhalika upendo uliopotea. Kisa kizima cha maandiko kinahusu kile ambacho Mungu amefanya na anachofanya kurejesha upendo katika kila pembe na upenyo wa ulimwengu. Hii na mengine mengi ndiyo mada ya masomo ya robo hii. John C. Peckham ni mhariri mwenza wa gazeti la Adventist Review. Wakati mwongozo huu ulipoandikwa, alikuwa profesa wa teolojia na falsafa ya Kikristo katika seminari ya teolojia ya Waadventista wa Sabato katika chuo kikuu cha Andrews. Robo hii tutakuwa na masomo 13 kama ifuatavyo. Disemba 28 hadi Januari 3, somo la kwanza litasema Mungu anapenda bila masharti. Januari 4 hadi 10, somo la pili, upendo wa kiagano. Januari 11 hadi 17, somo la tatu, kumpendeza Mungu. Januari 18 hadi 24, somo la 4, Mungu ni mwenye shauku na huruma. Januari 25 hadi 31, somo la 5, ghadhabu ya upendo wa Mungu. Februari 1 hadi 7, somo la 6, upendo wa Mungu wa haki. Februari 8 hadi 14, somo la 7, tatizo la uovu. Februari 15 hadi 21, somo la 8, uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Februari 22 hadi 28, mada ya 9, pambano la ulimwengu mzima. Machi 1 hadi Machi 7, somo la 10, masharti ya pambano. Machi 8 hadi 14, somo la 11, ningefanya nini zaidi? Machi 15 hadi Machi 21, somo la 12, upendo na haki, amri kuu mbili. Somo la 13, Machi 22 hadi Machi 28, upendo ni utimilifu wa sheria. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, huu ni utangulizi tunapoenda kuianza lesoni yetu robo ya kwanza ya mwaka wa 2025, upendo na haki ya Mungu. Ninaendelea kukusihi usikose kufuatilia masomo haya kila siku. Lakini pamoja na hayo, jipatie nakala yako inayopatikana katika maduka yote ya Adventist Book Center, au waweza kuwasiliana na Ufunuo Publishing House iliyoko pale Morogoro kwa ajili ya kujipatia nakala yako.
Ninakutakia ufuatiliaji mwema wa masomo haya katika robo hii. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.